Let us give Ruto president chance, maanake ni miaka 2, tumpeni time. Hii miaka 5 kiisha ndio sasa tukae chini tujaji, lakini from now let us support this government, tuangalie atatupeleka pande gani. Hii siasa ishapangwa mpaka 2032. Juzi mnaona Uhuru Kenyatta alikuwa na nani? Juzi Uhuru Muigai wa Kenyatta alikuwa na William Samoei Ruto.
Kwa nafasi hii, wabunge wenzangu hamjambo? Wabunge hamjambo? Mimi nataka kusema kwa sasa tuko na kiongozi mzuri anaitwa Bwana Ruto, na mimi nilimpigia kura 2022, na hata leo kura ikikuja nitampigia confidently asubuhi. Anataka kuwapatia sababu. Ya kwanza niliwaambia hapa na sitakosa kuwakumbusha watu wa Mombasa kuwa mlikuwa mmebakishiwa hapa bahari na uhuru. Biashara ilikuwa imeenda Nairobi. Biashara ya bahari ilikuja meli, na sasa clearing and forwarding inafanyiwa hapa, CFS zimejaa hapa. Kwa hivyo alitimiza ama kutimiza? Number one. Number two, toka tukue na uhuru, mliwahi sikia ni youth group gani iliwahi pewa milioni 875 kama ya Kibera? Mliwahi sikia wapi? Kama tukisema ni ukweli, we say it's a fact. Kama ni fact tunasema nini? Fact. Sisi hivi tukijipanga hapa kama wanajua kali wa bunge wa Changamwe, tuwe na organization vile tutakuwa nayo na tu reach out kwa hiyo affordable housing vile watakuwa kijenga hapa Changamwe, because tuko Changamwe, tuko na ujuzi, tuko na rasilimali. Tunasema tunataka kusema fabrication ya Changamwe yote, milango na madirisha, wanabunge watafanya. Atatupatia sababu alifanya nini? Alipeana. Atakuwa ametu empower ama atakuwa hajatu empower? So serikali gani ingine ishaifanya hivyo? Amepeana example. Ingine taratibu, mimi am dissecting yenyu polepole nikiwapanga. Ingine mmesema hapa taratibu,
Order, members.
mmesema hapa wa Catholic yule bishop alisema pesa zisirudi. State House spokesperson Hussein Mohamed is on record, jana alisema kwa TV hakuna pesa imerudi. Hakuna si, hiyo si shida yako. Na mimi nataka kuchallenge bwana Archbishop Anyolo. If you are truly faithful to your calling, anza na kuregesha Prado yenye ulipewa Kisumu. Boss, alipewa. Boss, it's on record. My friend, it's on record. Taratibu.
Mheshimiwa Jonas, you are the one who is making mistake. Don't ask any question.
Sawa.
Lower your opinion yako.
Sawa. Sawa.
And for information, you are
Sisi kama wabunge wa Changamwe, sababu tunaenda kuwa na affordable housing hapa, na sasa sababu pia tuko kwa broad based government, na tena mara ya tatu sasa PS contract yao ya miaka 2 imeisha. Kama umesoma gazeti ya leo, wameandika application za PS. Kama unataka kuwa PS, tunaenda kupanua serikali ya broad based. Wewe wawe Wakamba, Wajaluo, Waluhya wenzangu, Wakisii, hiyo vitu ya Matiang'i sahau. Tuingie kwa broad based government. Tutakuwapatia PS, tutawapatia ambazo sababu tumegundua the only solution for a better country is by opening the government and accommodating each and every tribe, which we are trying.
Mheshimiwa Kambi, you are out of order. And for that reason of heckling time, you have another 1 minute.
Thank you mheshimiwa. Thank you mheshimiwa. Kwa hivyo wabunge, mimi nataka nikimaliza nataka kusema hivi. The reason why nimesema hiyo mambo ya Kibera, hiyo check wakiwa pale Kwale, they presented a dummy check ya 875 million. Na vilikuwa vikundi vya nini? Vya jua kali. Pia sisi hapa mwisho mwisho hiyo organization yetu tukiongozwa na bwana speaker na kamati yake, let's make sure we are organized. Tukiweka macho yetu na akili kwa hii miradi yenye inakuja kwa affordable housing, we also tap there. Tukisha tap hapo, bwana Dida atapata nguvu ya kusimama hapa, Mwingine atapata nguvu ya pale, sababu pesa itakuwa wapi? Mfukoni. Na ndio maana tunasema bottom up better agenda. Bwana, asante mheshimiwa.
Mimi nataka kuongea kama kiongozi. Nataka kuongea kama kiongozi. Kiongozi wa Chani 2027. Nafikiri kila mtu ananijua hapa, sio? Kitu ambacho nataka kueleza Wakenya ni hivi. Hii siasa ya mapasta, sijui mabishop, hawa mabishop ndio aliweka huu Rais William Samoei Ruto. Na mimi hii maneno nilicheza kwa media jana, sijui wameregesha pesa. Kama mabishop wameregesha pesa, unajua hizi enda kwa media ukasema tumeregesha. Kama mabishop waliregesha pesa hii ya William Samoei Ruto, wangeita media na bahasha ile ambayo alipewa, bwana, sisi tumeregesha pesa, pesa ndio hii, iende State House. Kwa hivyo hii maneno ambayo tunasema sijui mabishop aliregesha pesa, hakuna mtu ataregesha pesa bwana. Pesa huwezi regesha. Kwa hivyo hapo hatuna hakika kama bishop aliregesha pesa. Number 2, kuhusu uongozi. Hii uongozi tumeongea kutoka 92. Tunataka uongozi mpya, tunataka uongozi mzuri. Na ni sisi wa Kenya hapa. Ndugu yetu Raila Amolo Odinga alianza kung'ang'ana 97. Hakuwa anasema jameni, mali tunaenda ni mbaya. Baadaye tukifika kupiga kura tunajisahau, tunafanya vile tunataka. Huyu Raila Amolo Odinga akakuja akasema, maonaje tukibadilisha hii katiba ambayo tuko nao hii sasa? Hii kiti zunguke kila jamii kule miaka mitano mitano mitano. Watu wa mlima akasema hapana, hii hapana, hii wacha iwe kila mtu akichukua, hii iwe kila mtu ang'ang'anie. Si mkakataa? Sasa hii nataka nasikia mnasema nataka uongozi mpya. Mimi nasikitika sana nikiangalia wananchi wanasema wanataka uongozi mpya. Sisi tulichagua William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa upande hii. Sasa hii tuko kwa serikali.
Mheshimiwa Leader, kindly kuja hapa solo.
Tumeona mpaka hapo? Sisi tumepenya tukaingia kwa serikali. Kitu mimi nataka kuomba Wakenya na wananchi, let us give Ruto president chance. Maanake ni miaka miwili. Tumpeni time. Hii miaka mitano kiisha ndio sasa tukae chini tujudge. Lakini from now let us support this government, tuangalie atatupeleka pande gani. Ya tatu, mimi nasikitika tena Wakenya ama sisi Wakenya. Hii siasa ishapangwa mpaka 2032. Juzi mnaona Uhuru Kenyatta alikuwa na nani? Juzi Uhuru Muigai wa Kenyatta alikuwa na William Samoei Ruto. Walipokuwa Samoei Ruto ilikuwa ni siasa ile. Manake Raila na Ruto kukutana ilikuwa amekutana kwa boli. Juzi Uhuru Kenyatta amekutana na nani? Na Ruto. Ile ni siasa ya 2032. Sisi tunapanga 2027. Umeelewa? Kwa hivyo mimi nasikitika.
Hold on.
Hivyo ndugu zetu, mimi nasikitika tukisema tunataka uongozi upya. Let us support this government. Ikifika 2027, then we are going to judge William Samoei Ruto. Lakini from now tuachane na hiyo maneno ya kwamba Ruto amefail. Maanake sisi wenyewe tulichagua Ruto wakati tunasema tuende pande hii. Asanteni sana. 2027 wala nakaa Chani, mimi naomba kura yenu tubadilishe ile Chani yote. Vijana wapate kazi, akina mama wapate kazi. Thank you very much. Mbarikiwe sana.